Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karibu katika utangulizi wa kitabu chetu adhim cha hukum za usomaji wa Qur'ani, kikiwa ni kitabu adhim kabisa kufundisha namna ya kuisoma Qur'ani tukufu na namna ya kupita na yale ambayo yamekatazwa na yale yaliyokuwa ni mazuri katika usomaji wa Qur'ani. Muhimu ni kupata fadhila za kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika usomaji uliokuwa sahihi. Kitabu chetu kinaitwa Hidayatul Mustafid fi Ilmi Tajwid. Hidayatul Mustafid fi Ilmi Tajwid, hii ni zawadi yenye kupokelewa, yenye kufika katika elimu ya Qur'ani tajwidi, yani kuisoma Qur'ani kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Huu ni utangulizi. Mimi ni ndugu yako Abu Haifa Al-Fahadiy. Ama tanbihi muhimu hii kwamba kitabu chetu kinaitwa Hidayatul Mustafid fi Ilmi Tajwidi au Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwidi. Tusichanganye haya maneno, ahkami tajwidi, hukumu za tajwidi, vile vile au tunaweza tukasema fi ilmi tajwidi, katika elimu ya tajwidi. Linalokusudiwa katika kitabu kile ambacho tunakitumia hapa ni muallifu ni nani? Ni Sheikh Muhammad Al-Mahmud. Sheikh Muhammad Al-Mahmud An-Najjar. Huyu ndio Sheikh muallifu wa hichi kitabu, mwandishi wa hichi kitabu. Kwa hiyo kisiwe ni kitabu tofauti na hiki ili uweze kufurahikia. Vile vile kwamba yule anayesoma kitabu hiki anatakiwa awe na hard copy, yani kitabu halisia, au awe kama hana kitabu halisia aprinti, kwa sababu kinapatikana katika chaneli yetu ambayo ni chaneli ya masomo yetu haya ya lugha, nahwu na tajwidi. Kwa hiyo mtu ambaye hana kitabu hichi akaprinti, au aliye karibu na maduka basi aweze kupata nakala yake. Ama aliye mbali hana uwezo wa kuprinti wala hana uwezo wa kununua kitabu, basi namshauri tu aandike kila darasa ambayo tutakuwa tukiisoma, aiandike kwenye daftari kwa Kiarabu, kisha ataiandika tafsiri yake kwa juu yake wakati inafundishwa, ama na maelezo ataandika humo humo, itamsaidia sana. Lakini akitumia soft copy kama ilivyo, basi tuna uhakika ya kumwacha katika mafunzo ya elimu hii. Kwa hiyo kitabu chetu ni hiki Hidayatul Mustafid. Kisichanganye cover za rangi ama nini. Angalia muallifu ni nani. Kama ni Sheikh Muhammad Al-Mahmud, basi huyo ndo Sheikh ambaye ameandika kitabu hiki, wallahu aalam. Ama tukiingia kwenye faharas, huu ni utangulizi. Tunaenda kuangalia maudhui ambayo yapo kwenye kitabu hiki. Kuna khutbatul kitab, khutba ya kitabu, muallifu aliandika khutba. Tutasoma muqaddima, utangulizi wake tutasoma, tutaangalia nini maana ya tajwidi, ni upi ukomo wa elimu hii ya tajwidi, na yale ambayo yamesemwa ni lazima na ni wajibu nini, tutayaona kule. Tutaona kwamba elimu tajwidi kwamba ukomo wake sunu lisan anil khata fi kitabillah, sunu lisan, kuchunga ulimi, anil khata, kunako makosa, fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tutaangalia faslu fi ahkami al-isti'adha, katika hukum, somo katika hukum ya isti'adha, yani a'udhu billahi minash shaitani rajim wal basmala, pamoja na bismillahi rahmani rahim. Yani ni namna gani zinasomwa au ni namna gani tunapita katika hukum ya isti'adha, yani kujikinga na shaitani pamoja na bismillahi rahmani rahim, ni namna gani ambazo zimejuzu kisheria wakati tunasoma, aidha ni kwa kuunganisha sura kwa sura, aidha ni katika baina sura moja, ni namna gani tunazipita hizi hukum. Tutasoma vile vile faslu fi ahkami nuni sakina wa tanwini. Tutasoma hukum katika nuni sakina na tanwini.
Tutasoma nuni sakina, yani nuni yenye sukuni, nuni yenye sakna pamoja na tanwini. Kuna hukumu ngapi ndani yake? Tutapita katika hukumu ya idgham, idhhar, iqrabu pamoja na ikhfa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala uzima. Ni namna gani zinapitiwa hizo hukumu ili msomaji wa Qur'ani ambaye anaanza kusoma Qur'ani asiweze kukanganyika, basi atapata faida kupitia kitabu hiki katika somo hili ambalo ni la nuni sakina na tanwini. Vile vile tutasoma faslu fi ahkami mimu sakina, fi ahkami mimi sakina, katika hukumu ya mimu sakina, ile mimu yenye sukuni tutaisoma, tutaziona zile hali zake zipo tatu, tutazisoma mutamathilaini, tutasoma mutaqaribaini na kadhalika huko wa hakadha. Kwa hiyo msomaji ajiandae kwa ajili ya darsa hiyo. Vile vile tutasoma katika faslu fi ahkami mim wa nun mushaddadataini. Tutasoma katika hukum ya mim na nuni zilizokokotezwa au zenye shadda, yani zilizokuwa zinatiwa uzito katika usomaji. Tutaziona zitakuwepo mimu zitakuwa zina shadda, na katika zile hali zinasomwa namna gani tutaona. Kwa hiyo mtu akikutana na mimu au nuni ndani ya Qur'ani na shadda, tutaelekezwa hali zake ni namna gani zinapitiwa katika usomaji wa Qur'ani. Vile vile tutasoma faslu fi ahkami almu'arrifa. Almu'arrifa fi ahkami almu'arrifa, yani lam ya maalifa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu al tutaisoma al, tutapita katika hali ya shamsia pamoja na qamariya. Naam, kama tulivyojifunza katika darsa za kurekebisha ulimi. Naam, kwa hiyo tutasoma hukumu ya almuarifa. Vile vile tutasoma fi ahkami lam waqi'a fi alfi'li. Tutasoma hukumu ya lam iliyoangukia katika kitendo. Tukisoma hukumu ya lam iliyoangukia katika kitendo katika Qur'ani, vile vile nyongeza tu tutasoma lamul ajli, tutazisoma hizo kama nyongeza zikiwa zipo katika Qur'ani, tutazisoma na tutaona zimetumikaje na kwa namna gani. Tuombe uzima. Vile vile faslu fi ahkami idgham. Fi ahkami al-idgham tutasoma hukum ya idgham. Idgham maana yake hukum ya kuchanganya, hukum ya kuzichanganya herufi, kwamba herufi mbili tunazichanganya katika sehemu moja. Tutasoma hukumu zake, tunapitaje katika hali hizo. Naam. Vile vile faslu fi ahkami almududi wa aqsamiha, katika hukum ya mada ya kuvuta na vigawanyo vyake. Mada tutazisoma 16, tunavuta mara 10 na tutasoma hizi ni mada labda ni ajili sukuni, kwa ajili ya sukuni, imeletwa na sukuni ama la, au aidhan imeletwa alidha lilhamza, imeletwa na hamza, yani hamza ndio iliyosababisha kuwepo na mada kuzuka katika ile eneo. Tutasoma aina za mada 16 na zinatokana na nini na jinsi ya kuzipita, na vile vile ni harka ngapi zinavutwa katika mada zile, kwamba hapa kuna harka 4, hapa kuna harka 3, hapa inatosha kwenda 3, 4, hapa inatosha kwenda 6, kamili ni 5, hapa inatosha ngapi? Tutasoma zote kuvuta katika masomo yetu haya. Vile vile faslu fi ahkami ra'i, somo katika hukumu ya ra, somo katika hukumu ya ra. Hukumu ya ra tutaisoma herufi ra, ra tutaisoma hii herufi, tutaisoma katika hali hii inakuwa nzito, katika hali hii inakuwa nyepesi, katika hali hii inakuwaje, katika hali hii inakuwa hivi. Tutaisoma hukumu ya herufi hii ra. Pia vile vile tutaweka ziada, kama ziada tutagusa baadhi ya herufi na hali zake zingine tofauti na ra. Kwa hiyo mtu ajiandae kwa ajili ya kusoma darsa hili lililokuwa ni adhimu kabisa kwetu sisi hapa. Vile vile tutasoma fasl fi bayani alqalqala, katika hukumu ya ubainifu wa vigongwa au kugonga. Tutasoma herufi za kugonga, namna zinavyosomwa na kuwa nyepesi au nzito katika hali gani, tutazisoma. Qalqala ni kugonga. Herufi za kugonga zinafahamika, kuna ba, kuna jim, kuna qafu, kuna dali. Hizo ni herufi miongoni mwa herufi za kugonga. Vile vile kama ziada tutaongezea hukum ya at-ta'ul marbuto. Ta'ul marbuto inafahamika, tutaisoma, tutaiongezea hapa ta'ul marbuto, tutaiongeza kama ziada katika ubainifu wa qalqala. Herufi hizi za kugonga tutaiweka kama ni ziada at-ta'ul marbuto. Vile vile faslu fi bayani adadi makharijil huruf, katika somo la idadi ya matokeo ya herufi, idadi ya matokeo ya herufi, yale matokeo ya herufi 17 tutasoma katika sehemu tano anapotoka, katika tumbo, katika koo, katika nini. Tutasoma herufi gani, natokaje, natamkwaje. Tutasoma katika ubainifu wa matokeo ya herufi. Faslu fi bayani, tunasema somo jingine ni katika ubainifu sifati alhuruf. Sifati alhuruf, katika ubainifu wa sifa za herufi, kwamba sifa hizi zikiwa hivi, ikiwa hivi, ikiwa hivi, sifa zake ni zipi, ikiwa hivi, wa hakadha. Kwa hiyo tutasoma katika hali katika darsa hiyo. Vile vile faslu fi bayani aqsami alwaqfu, katika ubainifu wa vigawanyo vya kusimama. Tumeona darsa ya 15 kidogo kuhusiana na masala mazima ya alamatul waqf, alama za kusimama. Kwa hiyo sisi hapa tutaenda kuchimba kuhusiana na vigawanyo vya kusimama tofauti na alama zile tutazizungumzia, lakini hapa tunazungumzia hali za kusimama, kwamba eneo hili ukisimama ni makosa, eneo hili ukisimama ni sawasawa, eneo hili ni sawasawa, eneo hili si sawasawa, eneo hili ni sawasawa. Namna ya kusimama hapa ni hivi na namna ya kusimama hapa ni hivi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anasoma Qur'ani pumzi ikamwishia, ataweza kutambua ni namna gani nasimama, ni namna gani naweza kuendelea na kusoma, ama aidha nirudi nyuma kidogo niendelee kusoma, ama inaweza kajuzu kuendelea kusoma. Kwa hiyo tukae mkao wa kula kuweza kulitambua darsa hilo. Naam. Baada ya kutambua hayo basi tutasoma faslu fi bayani al-umur al-muharrama, umur al-muharrama, mambo ambayo ni haramu, mambo ambayo ni haramu, allati ibtada'aha, ambayo yamezushwa alqari fi qira'ati alqur'ani, yaliyozushwa na wasomaji katika usomaji wa Qur'ani. Tutaona mambo ambayo ni bid'a katika usomaji wa Qur'ani, yamezushwa na wasomaji wa Qur'ani. Vile vile tutasoma faslu fi bayani takbir, tutasoma ubainifu wa takbira, Allahu akbar. Tutasoma namna gani zinapitwa takbira, watu waweze kutambua takbira zinavyosomwa, wasababihi, na sababu yake takbira kushushwa ni sababu gani lililetwa ile takbira, wasighatihi, pamoja na ule tunasema muundo wake au mpangilio wake, ile takbira inatakiwa ikae namna gani katika matamshi mtu anavyokuwa akitoa. Wabtidaihi, pamoja na mwanzo wake, wantihaihi, pamoja na mwisho wake, mwanzo wake pamoja na mwisho wake. Tutaongezea pamoja na sura ambazo zinatakiwa mtu akiwa anasoma Qur'ani akimaliza zipo kwa dalili tosha kabisa kwamba hapa tunatia takbira. Tutasoma kwa undani zaidi. Vile vile kwa kumalizia khatima, uhitimisho fi bayani ahwali salafi, katika ubainifu wa hali za salafi. Hili ni la muhimu, katika ubainifu wa hali za salafi, salafi wa umma, baada khatmi alqur'ani, baada ya kuhitimisha Qur'ani, ni hali gani walikuwa salafi wanaendana nazo baada ya kuhitimisha Qur'ani tukufu. Sio vile ambavyo sisi tunafanya, ni hali gani tutaziona ambazo salafi walikuwa wanapita nazo baada ya kuhitimisha Qur'ani. Wa du'a alwalid, na dua ya mazazi an nabii sallallahu alaihi wasallam, ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tutaona, tutatambua ili tujue makosa na bid'a ambazo zimewekwa na watu hasa kabisa katika usomaji wa Qur'ani. Tutaona huko. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala afyata wa salam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie na tuwafikishe tuweze kufikia yale ambayo ni ya kheri kabisa katika kitabu chetu hiki adhim cha Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwidi. Naam, tukutane katika darsa ya kwanza. Kwa wale ambao hawajawahi kusoma na kuungana na darsa zetu, basi waanze mwanzo kabisa kujiunga na community iliyopo WhatsApp. Vile vile watajiunga magrupu ya nahwu, lugha ya Kiarabu pamoja na masomo haya ya tajwidi. Vile vile chaneli yetu inapatikana kule upande wa Telegram ambayo inahifadhiwa vitu hivi, ikiwa inaitwa Jami'u Durusul Islamia, Jami'u Durusul Islamia. Omba kiunganishi uwekwe kule, jifunze kusoma, jifunze kuitambua Qur'ani. Njoo tuisome Qur'ani vilivyo, njoo tuihitimishe Qur'ani, tuitambue, tupite namna gani katika usomaji wa Qur'ani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri katika kuyafikia yale ambayo tumeyakusudia. Jiunge na darasa la kwanza la tajwidi, ndi hicho tu kilichobaki, kwamba jiunge na darasa la kwanza la tajwidi tuweze kuendelea. Tayari darasa zipo zimeandaliwa, jiunge uweze kupata faida. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.